Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu la sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo, na leo tuko kwenye herufi H mwanaume. Kwanza tufafanue H. Tunaposema herufi H ni KH, hizo zote ni H. Ikiwa kwamba wewe jina lako linaanza na KH, hiyo ni H. Ieleweke. Hamisi, Haridi, hizo ni zote ni H. Ikiwa kama wewe ni mtoto wa kiume, tangu kuzaliwa kwako ule uchanga ukapewa jina linaloanza na herufi H, hata kama likakulea miaka miwili au mitatu, alafu ukapata jina lingine baadaye, basi wewe unabaki kuwa H. Jina hili la herufi H ni moja katika watoto ambao wanakuwa na changamoto sana. Wakati mwingine hata tangu akiwa mchanga anaweza kuugua maradhi mengi mengi ya ajabu ajabu, lakini Mungu akamnusuru pia akaendelea kuishi salama. Lakini ni moja katika watu ambao wana vipindi vingi vya kuteseka kuliko vya kufurahia katika maisha yao. Kuugua ugua, magonjwa asiyoyafahamu kuanzia umri mdogo mpaka utu uzima ni jambo la kawaida sana. Kuonekana mtu mpole ambaye mpole, lakini inapotokezea kukasirishwa na kitu kidogo ambacho mtu mwingine angeweza kukivumilia, yeye akikasirika anakasirika kweli kweli, na akikasirika akipanga kufanya vurugu anaifanya vurugu ya maana. Ndio sifa zake za upole zinakwenda kupotea. Ni watu ambao tunasema walifaa tu kuwa na makazi za maaskari, majeshi, kazi za mapigano kama unavyoona kina Hassan Mwakinyo vile, ni kazi zao. Lakini ni watu sio wavumilivu kabisa wanapokasirishwa. Watasema sema hovyo, ikibidi kugombana kama ni ugomvi anafanya, yani pasipo kujali, hata kama ametulizwa, watu wake wa karibu wamemsii kiwango gani atulie, lakini hawezi kutulia. Upole wake unaondoka pale tu anapokasirika. Na hii ni moja katika sifa ambayo inafanya maisha yake yawe yanayumba sana. Ni kwa sababu hali hii inamwanza kuanzia akiwa kijana mdogo tu. Hata kama yuko shuleni, anaweza akawa na rekodi za utovu wa nidhamu shuleni. Yaani ni mtu fulani ambaye hata akiwa akibidi kupoa sasa kabisa, akiwa mpole kabisa, anakuwa mpole anapitiliza kiasi kwamba hajijali. Hafanyi vitu ambavyo vingempendeza watu wengine kuviona. Unaweza ukamkuta anapata pesa sana, lakini hayuko smart. Haeleweki yani. Wazazi watashangaa sana, mtoto wao labda amesoma sana nini, lakini yupo yupo tu. Hii ni kutokana na mfumo wa herufi H, ni maji, maji ya mafuriko. Ni nyota namba 8, nyota ya nge, nyota inatokana na sayari ya maji. Maji kama ilivyokuwa maji ya mafuriko. Ndio maana tunasema ni mpole, lakini akikasirishwa na jambo havumilii. Mtu ambaye akipanga kufanya ugomvi amepanga kweli mpaka utimizi ule ugomvi. Akizamilia kulifanya la kwake la kiukorofi, amedhamiria. Ni moja katika watu ambao wakiwa na matatizo hachukui muda mzuri kufikiria matatizo yake, kuyapambania. Ni watu ambao anapopanga kitu hajakitimiza anapanga kitu kingine, hajatimiza anataka kitu kingine, hajatimiza anataka kitu kingine. Ni kwa kila siku unakuta kama wanaanza upya kila siku. Ni kutokana hawana misimamo ya kufanya vitu vyao vikiwe sawa. Baadhi yao unawakuta kwenye hali bora, lakini bado wana changamoto.
nyingi tu ambazo huzifahamu, ukiongea naye mwenyewe ndio anakueleza. Lakini kiuhalisia ni watu ambao hawana bahati sana na fedha. Yaani kwenye 100%, herufi H ambao utawakuta wana fedha ni kama 3% hivi wastani. Kwenye 100, 97 wanakuwa na maisha ya kuyumbayumba sana. Na hapa naomba nieleweke. Tunaposema kwamba wanakuwa na maisha ya kuyumbayumba, kuna watu wanakwenda kutoa sifa tofauti tofauti. Chukulia mfano, wewe leo hii huwezi kujifananisha na Hussein, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Ametoka kwenye familia baba rais, akasomeshwa, akalelewa. Tazama hekima za mzee wetu Ali. Kwa zile hekima alikuwa lazima Dr. Hussein azipate, na ndio zile zilizomfanya yeye awe rais. Lakini kinyume na hapo, kama angezaliwa kwenye familia nyingine, angeweza kuwa ni mtu mwenye majuto majuto. Najaribu kupa mfano kwa sababu nawajua sana nyinyi ambao baadaye utaanza kutoa mifano. Lakini ninachokizungumza hapa, familia hazifanani, ndio pointi yetu ya msingi, unakuwa ujue hivyo. Hussein anayozaliwa tuchukulie Manzese, kwenye familia za kama Manzese pale, na Hussein anayezaliwa familia kama za Masaki, Mbezi Beach, ni tofauti yao, ni watu wawili tofauti. Hussein huyu wa Manzese kumkuta kuwa mwizi kawaida sana, kumkuta anasifika kwa sifa mbovu mtaani ni kawaida sana, ila yule wa kule Mbezi Beach unakuta at least kwamba yuko kwenye familia fulani ambayo inajitahidi asiharibie, asilete sifa mbovu kwenye familia. Lakini naye ukimlinganisha na familia yake unamkuta yuko tofauti. Watu wa familia ndio wanajua hili ninachokisema. Ni nyota ambayo watu wazuri sana, wanashirikiana na jamii vizuri na wana huruma sana. Usiwadanganye mtu. Herufi H wanaume ni watu ambao wenye huruma sana na watu wote wa karibu yao. Wanapenda watoto zao sana. Katika watu ambao wanapenda watoto nao wanapenda sana watoto zao. Wanapenda jamii iliyowazunguka. Ina huruma, yani akiwa nacho na anahitaji kusaidia, anaweza kusaidia vizuri kwa watu wake wa karibu. Lakini ni watu ambao wanalipwa mabaya sana katika mazuri wanayoyafanya wao. Wao wanapokea ubaya kuliko kupata mazuri ambao wanayafanya. Hii ndio bahati mbaya yao ambao wako nayo. Anaweza kufanya mazuri mengi sana lakini watu wasiyaone. Siku akifanya baya moja ndio litakalokuwa linavuma kwake. Nyota fulani ambayo tunaisema kwamba mambo yake mengi sio mazuri kiuhalisia, ni kutokana na kupokea ubaya sana. Hata akiwa kwenye ndoa au mahusiano, basi mavurugu vurugu, makelele kelele yanakuwa mengi, au ndoa zake kuwa zinavunjika mara kwa mara. Ni mtu ambaye anaweza akampata mwanamke akampenda akamjali, lakini huyo mwanamke kuja kumkasirikia kwa kijambo fulani mpaka wakaja kuachana ni kawaida sana. Ni watu ambao wanapenda kuheshimiwa mno, wanapenda kujivuna, wanapenda waonekane. Hasa katika hali ya kupenda kuheshimiwa ndiko tunakwenda kuwaona wao ni wakorofi, kwa sababu anataka aheshimiwe, akikosa ile heshima inakuwa tatizo. Sasa iwe bahati huyu herufi H akapata kazi itakayompa heshima ya kuheshimiwa ndani ya jamii, itakuwa bora. Mfano, amekuwa askari wa jeshi lolote, amekuwa labda hakimu, amekuwa kiongozi, anaweza haya asiyaone, kwa sababu akiwa na sifa hizo ni mtu ambaye atapokea heshima sana kwenye jamii yake.
Kwa hiyo hapati muda ule wa kukasirika kasirika. Ila akiwa mtu wa kawaida anapata sana muda wa kukasirika, kwa sababu ile heshima anayoitaka haipati. Ni moja katika watu ambao wanapata sana kulogwa katika kipindi cha umri mdogo na kuchanganyikiwa akili, kwa sababu pia ni nyota ambayo inapokea sana majini mabaya. Hata kama utaenda jela unaweza kuwakuta H wengi sana wapo. Ni nyota inapokea nuksi nyingi kuliko mema. Nyota hii herufi H kwenye biashara, kazi, mapenzi huwa haina bahati nzuri. Haina bahati nzuri kabisa. Kama nilivyosema, kwenye 100% ndio 3% inafanya vizuri. Hasa 3% ndio nawakuta kina Dr. Hussein Mwinyi. Lakini 97% zipo kwenye majuto sana. Anaweza akatengeneza kitu leo kikavuma kikawa kikubwa, lakini mara moja unakuta kimeporomoka kabisa. Hili ni jambo ambalo linawapata sana, na hata jamii ikimpangia kumfanyia baya linatimia. Kukuta kwenye familia yake hapendeki, hawampendi, ni kawaida. Hata watoto atakayewazaa mwenyewe wanaweza kumchukia. Na ni moja katika watu ambao wakifika umri wa kiutu uzima wanapewa sifa ya kuambiwa wachawi, hata kama hawaujui huo uchawi. Hata mtoto aliyemzaa anaweza kusubutu kumwambia yeye ni mchawi, hali ya kuwa yeye haujui uchawi. Lakini na wao wanarogwa mno, wanarogwa sana. Hivyo mara kwa mara wanashauriwa sana kukaa kwenye mila na desturi, kufanya matambiko ili kujiepusha na mashari mbalimbali na nuksi mbalimbali. Katika kutengeneza maisha, anastahili kuwa wanawake wenye sifa ya udongo, ambao ndo sayari rafiki na yeye. Sayari ya udongo kama vile herufi B, N na Z, F na R, H na T, F na R, J na V. Hiyo ni sayari ya udongo, ndo sayari ambayo anastahili kuoa. Lakini hata kama atapata sayari ya udongo mwenzie katika F na R, manake ataoa mke ambaye wanafanana katika upole na ukorofi. Kwa hiyo vurugu itakuwa kubwa vile vile, hata kama huyo ni sayari moja na yeye. Hapa tunawafundisha ili kujitambua, kupunguza. Ukijitambua wewe ulivyo na ukamtambua mwenzio, itakusaidia kupunguza shida ndani ya nyumba au kupunguza shida katika watu unaoshirikiana nao. Ni watu ambao mnanuksi kwamba kwa mfano unafanya kazi mko watu 10, mtu mwingine anaweza kufanya kosa kubwa na akapewa barua ya onyo na ikaisha na akaendelea na kazi. Lakini wewe mwenye herufi H utafanya kosa dogo kuliko yule aliyopewa barua ya onyo, na wewe kosa lako hili dogo linakufukuza kazini. Lazima hili swali mlijue vizuri sana. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao wanajuta sana na wanafanya vitu vingi haviendi. Ni watu ambao tunasema wana kipato cha kati. Nirudi hapa, kipato cha kati vile vile kinaendana na viwango vya maisha ya familia. Kama familia yake ni tajiri, kwa hiyo yeye amezaliwa kwenye utajiri, alitakiwa kuendeleza utajiri, yeye atakuwa chini ya ule utajiri uliokuwepo kwenye familia yake. Aina ya matumizi ya pesa yake itakuwa hivyo. Kama familia yake ni maskini, basi anakuwa maskini ya pale. Na kama akibahatika kupata pesa, ndo atakuwa katika wale 3%. Lakini vile vile kumkuta ametengeneza maisha, lakini muda fulani kumkuta amefilisika kabisa, kawaida mno. Mfumo wa nyota zao hizi zilivyo. Na wanafilisika wakati mwingine katika biashara zao kwa kosa kuto kuwajua na kuwaheshimu watu wao wa karibu ambao wanafanya biashara zao zikaenda. Huenda amepata mtu mwenye nyota nzuri, akikaa kwenye biashara yake inaenda, lakini yeye ni mtu mwenye jazba.
Ile jazba, dharau. Dharau pia wanayo kubwa sana herufi H. Ni watu pia ambao wanadharau. Kwa jazba na dharau inaweza kusababisha kupunguza watu wake wa karibu wanaoshirikiana nao kwenye biashara, na inafanya kwamba kushuka kwa biashara yako au kwa kampuni yako, ofisi yako, chochote unachokifanya. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume na umepewa jina linaloanza na herufi H, elewa hiki tunachokizungumza sio kitu cha kubahatisha, ni kitu ambacho kipo kulingana na sayari. Sayari hii imeweka Mungu mwenyewe, nyota ameweka Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hiki kitu kipo katika nyota ya nge, sayari ya maji, nyota namba 8. Ina hatari kubwa sana ya kufa ghafla, kufa kwa magonjwa, kuuawa, kuua na kujiua, au kuua na kupelekwa jela wewe. Ina hatari kubwa sana hizo. Na mbaya zaidi, hakuna kipindi maalum kinachosubiri ufanye hili, ila ni kitu ambacho kinatokea wakati wowote. Tofauti, kuna baadhi ya nyota zinasubiri sana vipindi fulani fulani, lakini nyota hii haina kipindi maalum. Kipindi ambacho kinaeleweka, huenda ukawa mlevi sana kipindi cha utoto, lakini ukifika miaka 40 unaacha pombe mwenyewe. Kuanzia miaka 40 kwenda mbele unaweza kuacha pombe wewe mwenyewe bila kufanya chochote na ukawa mcha Mungu mzuri sana. Na katika watu wacha Mungu, hii nyota ni wacha Mungu sana. Nisiache kusema hili. Katika wacha Mungu, kwa imani yake ya dini yake, watu wa herufi H ni wacha Mungu sana. Wakipenda dini zao, wanatenda haki sana katika dini zao. Ila haya maisha mengine ndio yanaendelea vile vile kama yalivyo. Kwa hiyo kumkuta anapenda dini na ndio kabisa watu akamwambia yule chawi lile, sio chawi lile. Aliyakuwa kwamba si mchawi, hajui, lakini ndio watu wanampa sifa hiyo. Kwenye watu 5, 9, 10 wanagombania kitu fulani, yeye ana nafasi ndogo ya kushinda. Manake mazuri yake yanageuzwa sana kuwa mabaya. Hii nyota unahitaji kuwa makini sana kama umepewa jina linaloanza na herufi H, ili kutengeneza maisha yako ya mazuri. Sayari adui na wewe ni sayari ya moto, kama vile A, M, Y, hao ni maadui zako. E, Q, I, U, hao ni maadui zako. Sayari ya moto ni maadui zako wakubwa sana. Sayari ya upepo ambao pia ni maadui zako kama vile C, O, G, S, K, W, hao ni maadui zako. Katika mfumo wa sayari, hao ni maadui zako katika kutengeneza mahusiano au kutaka kutengeneza jambo la pamoja, lazima mtasalitiana salitiana, jambo haliwi zuri. Jitahidi kama utafeli kupata udongo, unaweza kudili na maji wenzio kama D na P, at least itakusaidia. Lakini kama unataka kwa usahihi, chukua herufi ya udongo, na hasa kama utakuwa J au V na ukamvumilia huyo mwanamke wa J au V, itakusaidia kupunguza changamoto. Kufanya mila na desturi, kufanya matambiko ni kitu kikubwa ambacho hutaki kupuuza, ili uendelee kuwa na kutafuta hali nzuri isiyo na yumba katika maisha yako. Maumivu ya kichwa na kizunguzungu ni kuanzia umri mdogo, kuanzia miaka 15 kwenda juu, kupata maumivu ya kichwa, kizunguzungu, kupata maradhi yasiyojulikana julikana sana ni kitu ambacho kawaida sana katika kuanzia hicho kipindi. Na ili kukamilika kufahamu kwamba wewe ni herufi H kweli, katika tumbo lako, mzunguko wa tumbo lako kutakuwa na alama kama baka. Ikiwa umezaliwa nayo ndio inakamilika kabisa. Kama mzazi wako tangu ulipokuwa tumboni alishatamani kukupa jina hili na akaliwaza, mwanangu akizaliwa wa kiume nampa jina fulani ambalo naanza na herufi H, basi hii utakutana nayo. Na ikiwa bahati mbaya basi umelipata tu hili jina, hata kuumia utaumia ili ile alama ipatikane kwenye tumbo lako. Na alama kama hiyo itakwenda kukaa kwenye mfanano katika uume, ili kutimiza kwamba wewe kuwa herufi H au nyota ya nge, sayari ya maji, nyota namba 8.
Kiuhalisia ni nyota yenye changamoto sana, lakini katika kuwatazama ni watu wazuri sana, watu wanaipenda watu, wanashirikiana na watu, wanafanya mambo mengi mema, na ni watu wacha Mungu sana. Ili jamani niwaambie ukweli, katika watu wacha Mungu, hawa watu ni wacha Mungu, lakini ndio hivyo, katika nyota hii mbali na ucha Mungu waliokuwa nao wanalipo ubaya, lakini ule ubaya mtu anaweza asiuone kutokana wanapokasirika, yani kikimuuzi kitu hawavumilii, lazima atalopoka, lazima alopoke. Namna ya kupunguza changamoto na kuzikinga, basi nafaa uvae pete yako mapema. Kupata pete yenye kuhusu katika sayari yako ni bora sana, na ukafanya matambiko ya kwenu, usipuuze hiki kitu. Na kama umejaliwa kuwa na wazazi wako nyumbani, penda kila unapoondoka nyumbani wape kichwa wazazi wako, inamisha kichwa, ashike kichwa, wakuombee kimila na desturi, alafu ndo uende kwenye shughuli zako, itakusaidia sana. Unapokuwa na mke au umeanzisha mahusiano na huyo mke unampenda, basi jitahidi sana kujichunga wewe kutenda uovu wa kukasirika kwa haraka na kuwa mkali, kupunguza jazba zako ili uendelee kuishi naye kwa usalama. Katika herufi hii nikisema nizungumze, nitazungumza mambo mengi sana. Lakini katika wale ambao mnauliziaga sana katika kutoa majina kwa watoto zenu, angalieni herufi H kama nilivyoizungumza. Chunguza kwa watu wako wa karibu, chunguza kwa watu maarufu, watu wanaowajua wewe. Ni nyota ambayo ina nuksi ya kwenda jela, ni nyota ambayo ina nuksi ya kuharibikiwa, haribikiwa, kuchukiwa, kuharibika vitu vyake anavyotaka kufanya na kubaki mtu anayumba yumba. Ni mtu ambaye anaonekana wakati mwingine haeleweki, na unaweza ukamkuta mpole, hafanyi vurugu ya aina yoyote, lakini maisha yake hayaeleweki. Sasa kuna tabia ile mtu anatarajia kupata mtoto, anaanza kutafuta majina, hasa katika mifumo ya kutoka mataifa ya Kiarabu huko, anatafuta tu ha, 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 ha. Wewe bwana, acha, hujui unachokifanya. Hiyo utaitamka wewe wakati unaitafuta, lakini haiwezi kuwa K, itakuwa H tu. Rudi kumbuka kwamba uko Tanzania, Kiswahili ndicho kitakachotumika. Taja jina gumu ulivyolitaja, litaishia ulivyolitaja wewe, lakini ukija kwetu tutalitaja kwa wepesi, sio kwa kuhangaika mpaka mtu ajing'ate ulimi. Mengi sana yapo kwenye hii nyota, siwezi kumaliza yote, ila unapoyahitaji nitakushauri pale unapotaka ushauri au unapotaka kuuliza swali kwenye kile ambacho unataka kuelewa zaidi, nitakushauri. Ila hii ni moja katika nyota, si watu wabaya, ambaye nirudie tena kusema, maanake tulizungumza hapa nyingi changamoto, ni watu wazuri sana sana, watu wapole, yani ukorofi wake unapatikana anapokasirika, lakini kama hujamuuzi anakuwa yuko safi, yuko safi tu, mpaka umuuzi ndio ukorofi wake unapatikana, ila wanasingiziwa sana na wanatenda pia. Katika kushirikiana nao ni watu wazuri sana sana, wana huruma mno, wana huruma sana. Sema wanapokea ubaya sana kuliko mema wanayoyatenda wao. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe channel yetu ya RKK TV. Endelea pia kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 55 90 42. Ni follow kwenye Instagram kama AliKK 2021, ni follow TikTok kama AliKK, Facebook, Twitter AliKK kote, na mitandao mingine mingi ya kijamii.